Runinga yako uweze kufahamu mengi kuhusiana na paralegal, lakini pia tafuta kupata sehemu ya ujumbe mfupi kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo jana alikutana na wanasheria, majaji, na ikiwa jana ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa mwaka mpya, kuzindua mwaka mpya wa kimahakama. Ametoa ujumbe mwingi, pia ametoa ahadi nyingi kwa mahakama zote pamoja na wanasheria mbalimbali. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa tutakayokuwa nayo siku hii. Pia utapata fursa ya kutazama makala. Ni makala gani? Basi endelea kutupia jicho. Gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima. Kwa kwanza nianze na gazeti la Uhuru ambalo lenyewe limeandika John Pombe Magufuli atoa onyo zito ni kwa wanaotaka kukwamisha mipango yake, asema watakaojaribu itakula kwao, ataka mahakama ya mafisadi haraka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inasema mke wa Kafulila afukuzwa bungeni, shutuma zake dhidi ya Mwakyembe ni uongo. Habari hii inapatikana mke wa Kafulila afukuzwa bungeni. Mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge amemsimamisha Jessica Kishoa viti maalum Chadema kutohudhuria vikao viwili vya bunge vilivyobaki baada ya kulidanganya bunge. Jessica ambaye ni mke wa aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila, Februari mosi mwaka huu, wakati akichangia mpango wa maendeleo wa taifa, alilidanganya bunge kuwa serikali imepata hasara ya shilingi bilioni 238 kwa kununua mabehewa feki. Sakata la binti Mtanzania kunyanyaswa India la tikisa. Sakata la kudhalilishwa kwa mwanafunzi wa kike raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 21 nchini India limechukua sura mpya baada ya kutinga bungeni hapo jana. Wakati waziri wa mambo ya nchi za nje ya Afrika Mashariki kikao mahusiano wa kimataifa Balozi Augustine alisema serikali Magufuli kwa onyo zito. John Pombe Magufuli amesema Maalim Seif halali ni maneno ya Masaju hayo, ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali. Hebu tuangalie habari hii. Ya rais halali wa Zanzibar kwa sasa bado kinaunda sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Masaju alitoa ufafanuzi huo wa kisheria juzi bungeni ambapo baada ya Mohamed Abdalla Salimu Mtambile kupitia cha Oktoba 25 mwaka jana patikana ambaye alidai ni Lusinde amepua Lowassa bungeni. Mbunge Livingstone Edward Lowassa kinachoshiriki uchaguzi mara tatu na kushindwa kinageuka na kuwa chama cha kigaidi. Habari picha katika gazeti la Uhuru tunaona Rais Dr. John Pombe Magufuli akizungumza jambo na Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman baada ya kutoa hotuba viwanja vya mahakama jijini Dar es Salaam. Naweka kando gazeti la Uhuru, moja kwa moja nakutana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika kafu wapinga uchaguzi nafasi za wakilishi udiwani, CCM wajipanga kwa ushindi, yajivunia historia, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Kudhalilisha Mtanzania, Zitto aibua hoja bungeni, serikali yaiandikia dokezo India yataka uchunguzi. Mbunge Chadema atolewa nje ya bunge vikao viwili, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Lakini kuna habari ambayo inasema watatu kizimbani kwa kuibia manispaa ya Kinondoni. Katika ukurasa wa 3, wazazi wamtelekeza mlemavu, madiwani wamchangia milioni 1.6. Ni mwanafunzi anayesoma darasa la 6 Hapa Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara juzi lilisimamisha kikao chake kwa saa moja kufanya harambee ya kumchangia mwanafunzi mlemavu asiye na mikono yote miwili ambaye ametelekezwa na wazazi wake. Mlemavu huyo Chekeni Salum mwenye umri wa miaka 13 ambaye alitelekezwa baada ya kuzaliwa na ulemavu huo, ambapo anasoma darasa la 6 shule ya msingi Mkwapa, ambapo madiwani hao walimchangia shilingi milioni 1.6. Afariki kwa mshtuko wa kuvunjiwa nyumba mkazi wa mtaa wa Ndofe kata ya Igoma wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, Rose Ndaki amefariki dunia kutokana na mshtuko anaodaiwa kupata baada ya kuvunjiwa nyumba yake Januari 4 mwaka huu na kampuni ya udalali ya Wasa Auctioneers and Brokers. Akizungumza na gazeti hili kwa njia ya simu, mwenyekiti wa mtaa huo Zakayo Daniel alisema marehemu alipata mshtuko wa ghafla akiwa nyumbani kwake na kufariki dunia Januari 31 mwaka huu. Katika ukurasa wa 4, CUF Zanzibar kufungua kesi wakati uchaguzi wa marudio Zanzibar ukitarajiwa kufanyika Machi 20 mwaka huu. Wawakilishi na madiwani wateule kutoka CUF ambao walikabidhiwa hati za ushindi kabla matokeo ya uchaguzi kufutwa wanajipanga ya ushindi wao. Msajili akipa usajili chama kipya cha siasa. Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amekipatia usajili wa muda chama kipya cha siasa kinachoitwa Chama cha Maadili na Uwajibikaji CM Tanzania. Zitto aibua hoja bungeni. Sakata la mwanafunzi Mtanzania anayesoma nchini India kupigwa, kuvuliwa nguo, kulazimishwa kutembea uchi na kundi la watu nchini humo limechukua sura mpya baada ya jana kuibukia bungeni. Tukio hilo limetokea Januari 31 mwaka huu katika jiji la Bangalore kusini mwa India baada ya mwanafunzi raia wa Sudani Ismail Mohamed kugonga gari la raia wa India mkazi wa Hesaraghatta kusababisha kifo cha mkewe alikuwa na mumewe. Baada ya nusu saa, Watanzania watatu akiwemo mwanafunzi aliyevuliwa nguo mwenye umri wa miaka 21 ambapo jina lake linahifadhiwa walifika eneo hilo wakiwa kwenye gari, ndipo kundi la watu hao likaanza kumshambulia, kumvua nguo na kumlazimisha kutembea uchi. Hivyo Kabwe alitaka kusikia kauli ya serikali juu ya jambo hilo. Jaji Lukuva azipongeza asasi za kiraia kwa wananchi waliojitokeza kwa wingi kuchagua viongozi katika chaguzi mbalimbali. Habari picha naona hapa ikionyesha Rais Dr. John Magufuli katikati akisalimiana na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson katika maadhimisho ya siku ya sheria yaliyofanyika Dar es Salaam hapo jana. Katika gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika Magufuli amtega jaji mkuu, amtaka amalize kesi 442 ili serikali ivune shilingi trilioni 1. Ahidi kuipa mahakama shilingi 250 bilioni ya fedha hizo. Shilingi bilioni 750 kununua ndege. Asema yeye si dikteta bali sana. Tutaingia Ikulu bila kumwaga damu, ni maneno ya Edward Lowassa. Ni rais kwa tiketi ya chama bado na ndoto za kuwa rais wa Tanzania baada ya kurudi hii akisema chama hicho kitaingia Ikulu bila kumwaga damu. Wadau wachambua miaka 39 ya CCM. Tingatinga la bomoa kijiji cha Sanaa Dar es Salaam ni baada ya mahakama kutoa agizo. Serikali ya juu binti wa Tanzania kudhalilishwa. Lakini kuna habari inayopatikana ukurasa wa 4 ikisema CUF ya mpinga mufti kupinga uchaguzi. Katika kurasa wa pili, wadau wachambua miaka 39 ya CCM. Chama cha Mapinduzi CCM leo kinaadhimisha miaka 39 tangu kuanzishwa kwake, huku wadau wa masuala ya siasa kikizungumzia kwa mitazamo tofauti. Sherehe za maadhimisho hayo zimepangwa kufanyika kesho kwenye uwanja Namfua Singida na zitaongozwa na mwenyekiti wa CCM Jakaya Kikwete. Pia Rais John Magufuli anatarajiwa kuhudhuria. Akizungumzia maadhimisho hayo, katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania Sheikh kwa sababu wao ndio rasilimali namba moja. Lakini nionavyo kwa bahati mbaya, miaka 39 CCM kimeshindwa kuunganisha wananchi licha ya kwamba hii ilikuwa ni kama sera yao, kwani walikuwa wanazungumzia umoja, lakini kwa hii shindwa.
Ukurasa wa tatu, chama cha sajiliwa kihaidi kushirikiana na CCM. Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi jana alikabidhi cheti cha usajili wa muda kwa chama kipya cha maadili na uwajibikaji CCM Tanzania ambacho kimeahidi kushirikiana na CCM. Mwenyekiti wa muda wa chama hicho Laban Nkembo alisema kimeanzishwa ili kusimamia maadili na uwajibikaji, mambo ambayo yamekuwa tatizo kubwa katika jamii ya Watanzania. Alisema walifanya mashauriano na viongozi wa dini na kupata mbadala wa kuanzisha chama kipya ambacho kitasimamia masuala ya maadili na uwajibikaji, na kwamba amekamilisha hatua hiyo ya awali ambayo ilianza miaka 6 iliyopita. Tutaingia Ikulu bila kumwaga damu, maneno ya Edward Lowassa, habari tushaipitia, ambapo alikutana mengi kuhusiana na swala la Zanzibar pamoja na mustakabali wake kuelekea 2020, huku akiahidi kwamba ataingia Ikulu bila kumwaga damu. Ukurasa wa 4, Rais Magufuli amtega jaji mkuu. Kumradhi, Rais John Magufuli jana alimweka jaji mkuu wa Tanzania kwenye wakati mgumu baada ya kumwahidi bilioni 12.5 ili ashughulikie kesi za ufisadi ambazo serikali ya kupata takriban shilingi trilioni 1. Uamuzi wa Mufti Abubakar Zuberi kukutana na wabunge wa Waislamu mjini Dodoma ukizua mgawanyiko. Mbunge Andrew Chenge alitangaza jana kuwa Mufti Zubeir akutana na wabunge wote Waislamu leo kwenye ukumbi wa Morena mjini Dodoma. Imetangaza kutoshiriki kupitia chama cha Demokrasia amesimamishwa vikao viwili baada ya kushindwa kuwasilisha uthibitisho wa tuhuma dhidi ya waziri wa sheria Dr. Harrison Mwakyembe kuwa ilihusika kununua mabewa mabovu na kusababishia serikali Goma kufuta kauli kusema. Ona Rais John Magufuli akizungumza wakati wa siku ya sheria ya kimataifa iliyofanyika Dar es Salaam jana. Kutoka kulia ni Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe na Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu. Naweka kando gazeti la Mwananchi moja kwa moja nakutana na gazeti la Habari Leo, lenyewe limeandika Magufuli acharuka dhidi ya mafisadi, aitaka mahakama iharakishe kesi za mafisadi, hajibu wanaomkosoa, asema yeye si dikteta. Wauaji wa rubani mbioni kunaswa, mbunge Chadema asimamishwa bungeni, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Temeke itatumia shilingi bilioni 20.3 kulipa fidia katika mradi wa miundombinu. Serikali imesema itaendelea kusaidia sekta binafsi ili ikue. India yaahidi ulinzi kwa Watanzania. Katika ukurasa wa pili, Magufuli charuka dhidi ya mafisadi. Rais John Magufuli amecharuka na kuitaka idara ya mahakama kushughulikia kwa kasi kesi zinazohusika uhujumu uchumi na ufisadi ili jitihada za serikali za kupambana na matatizo hayo zizae matunda. Pia amesema serikali yake ya awamu ya 5 kwa sasa kipaumbele chake ni kutenga na kupeleka fedha katika maeneo yenye uhitaji kwa maslahi ya wananchi na kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. India yaahidi ulinzi kwa Watanzania. Serikali imesema itaendelea kuhakikisha wanafunzi wanaosoma nje.